Ni wakati wa wapenzi wa spoti, karibu kwenye spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'oa nanga na taarifa kwamba baada ya mikondo miwili ya mwanzo iliyoandaliwa huko Dubai na iliyotwaliwa na timu za Afrika Kusini na Australia kwa wanaume na akinadada mtawalia, macho yote sasa yanaangazia mji wa Malaga utakaoandaa mkondo wa msururu huo wa raga duniani kwa wachezaji saba kwa mara ya kwanza. Mkondo huo wa tatu utaandaliwa baina ya tarehe 21 na 23 mwezi Januari, huku taifa la Uhispania likiandaa mashindano hayo kwa mara ya kwanza uwanjani Malaga, ambapo timu 16 za wanaume na 12 za kinadada zitashiriki. Mji wa Malaga utakuwa mji wa kwanza kuandaa mashindano ya wanawake tangu mji wa Hamilton nchini New Zealand kufanya hivyo mwaka 2020 na mji wa 18 kwa jumla. Kwenye mkondo huo wa tatu, timu ya taifa ya Kenya imetengwa kundini D pamoja na Ufaransa, Canada na Wales na itaanza mechi zake dhidi ya Canada Ijumaa tarehe 21 kisha imenyane na Wales siku hiyo hiyo kabla ya kukutana na Ufaransa siku moja baadaye. Timu za wanaume na za New Zealand kunradhi na Samoa zitakuwa zikishiriki kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya kukosa mikondo miwili ya mwanzo huko Dubai.
He loses his gum shield. Get out the way.
Unfortunately, on the outside.